Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kundi H wa kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki AFCON kwa mwaka 2025 nchini Morocco ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umelikutanisha taifa la Tanzania dhidi ya taifa la Ethiopia, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Fahamu kwa upande mwingine mchezo ulikuwa ni wa kuvutia sana katika kipindi cha pili kwa upande wa nchi ya Tanzania, kwa sababu Tanzania kipindi cha pili waliweza kuamka na kuweza kuonyesha uhai na kuweza kucheza moja ya kabumbu safi kutokana na sabu ambayo kocha Hemedi Suleiman Morocco aliweza kuifanya kumtoa Nixon Clement Kibabage kisha kuingia mchezaji Pascal Msindo sambamba na kumtoa mchezaji anayofahamika kwa jina la Himid Mao Mkami kuingia Mudathir Yahya. Wachezaji hao wawili waliweza kubadilisha mchezo na Tanzania wakaweza kuuteka mchezo dhidi ya taifa la Ethiopia. Lakini kwa upande wa matokeo kwa mchezo huu wa kwanza, Tanzania wameweza kuanza kwa kutoa sare ya 0-0. Fahamu kwa upande wa kikosi cha kwanza ambapo Tanzania waliweza kuanza nacho, golini alianza Ali Salim Katoro, namba 2 Lusajo Mwaikenda, 3 Mohamed Hussein, 4 Ibrahimu Abdullah Bacca, 5 Dickson Job, 6 Himid Mao, eneo namba 7 Edwin Balua, namba 8 Novatus Dismas Miroshi, 9 Clement Mzize, 10 Faisal Salum, 11 ni Nixon Clement Kibabage. Hicho ndicho kikosi cha kwanza ambacho Tanzania waliweza kufanikiwa kuanza nacho dhidi ya taifa la Ethiopia. Kwa hiyo tunaona kwa sasa katika mchezo huu wa kwanza Tanzania mara baada ya kumaliza kutoa sare wapo kileleni mwa msimamo wa kundi H, kwa sababu ukiangalia wana alama moja, huku nafasi ya pili ikikamatwa na taifa la Ethiopia ambao pia wana alama moja. Taifa linalofuatia ni taifa la DR Congo wenye alama 0 sambamba na taifa la Guinea katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 0. Kumbukwe DR Congo watakwenda kucheza na Guinea. Kituo kinachofuatia kwa Tanzania tarehe 10 ya mwezi wa 9 watakwenda kucheza mechi yao ya pili ya kundi hili H dhidi ya taifa la Guinea wakiwa ugenini.